Furaha kubwa zaidi ya kukushukuru wewe ambaye umeendelea kutenga muda wako na kuendelea kuitembelea YouTube channel yetu. Asante na heshima kiwango cha hela yote. Yes, ebano, wachezaji 10 wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba: Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Kennedy Juma, Erasto Edward Nyoni, Jonas Mkude, Hassan Dilunga, Mzamiru Yassin, Saidi Ndemla, John Raphael Bocco Papa amekwea pipa kuelekea nchini Nairobi pale Kenya, katika mji wa Nairobi nchini Kenya kujiunga na kambi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Wachezaji 7 kati ya 10 wa Simba ambao wameitwa Taifa Stars jana walicheza mchezo wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Al Merrikh ya Sudani na Simba kushinda kwa magoli 3-0. Taifa Stars ambayo iko Kenya kesho Machi 18 inatarajia kucheza mchezo wa pili wa kirafiki dhidi ya Kenya. Mchezo wa kwanza uliochezwa Machi 15, Taifa Stars ilipoteza kwa kufungwa mabao 2-1 dhidi ya timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars. Ebane, kuna wachezaji 18 wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba Sports Club wanaokwenda katika timu za taifa zao, yani ukijumlisha wachezaji 10 ambao wanaenda katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na kuna wengine ambao wanaenda mataifa yao. Kwa mfano, sio mfano, uhalisia yani. Peter Muduhwa yeye anaenda timu ya taifa ya Zimbabwe. Meddie Kagere anaenda timu ya taifa ya Rwanda. Francis Nyambura Kahata anaenda Kenya. Joshua Onyango anaenda Kenya. Clatous Chama anaenda Zambia. Rally Bwalya anaenda Zambia. Luis Miquissone anaenda timu ya taifa ya Msumbiji. Tadeo Lwanga Engineer yeye anaenda timu ya taifa ya Uganda, Uganda the Cranes. Na wanaikamilisha orodha ya wachezaji 18 wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba wanaokwenda katika timu zao za taifa kwa ajili ya kuweza kutumikia timu ya taifa ya zao ambazo wao wenyewe wanaonekana kuweza kupambana kwa ajili ya kuweza kutengeneza crown kwenye mazingira makubwa zaidi kwa ambao unaendelea kufuatilia kwenye YouTube. And good news kwa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba bana, nafikiri ni update stories ambazo zinahusisha klabu ya Simba. Wametangaza mchakato wa kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa mashabiki Simba ambazo wamezizindua kwa kushirikiana na kampuni ya Emirates Aluminium Profile 1 ambayo wamesaini mkataba katika siku ya leo, na msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara amekuwa mwakilishi wa Emirates Aluminium na mwakilishi wa Emirates Aluminium Profile 1 wakisaini mkataba wa makubaliano ya tuzo ya mchezaji bora wa mwezi kwa mashabiki wa klabu ya Simba katika michuano ya ligi soka Tanzania bara, ambapo Luis Miquissone ametangaza kuwa mchezaji bora wa mwezi Februari kwa mashabiki wa Simba, yani Emirates Aluminium Simba Fans Player of the Month, na amekabidhiwa tuzo na zawadi ya shilingi milioni 1 fedha taslim za Kitanzania. Sasa bana, unajua headlines zimekuwa ni nyingi sana baada ya msemaji wa klabu ya Simba Manara na mwakilishi wa Emirates Aluminium Profile kuonekana kwenye pics na kupostiwa kwenye Instagram account wakisaini mkataba wa makubaliano ya tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa mashabiki wa Simba. Waziri wa Sheria na Katiba Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amekuja na ujumbe wake kupitia kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram na kutoa ujumbe ambao unaonekana kama kuendelea kuipa kongole la kiwango cha juu zaidi klabu ya Simba ambao wao ni wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kimataifa na ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinaonekana kuweza kuiwakilisha nchi ya Tanzania kwenye eneo la kimataifa kwa kiwango kikubwa sana. Mwigulu Nchemba anasema kwa jinsi Simba wanavyotuwakilisha Champions, nitaongea na wenzangu serikalini, kila shabiki wa Simba apewe ulinzi binafsi, kila shabiki wa Simba apewe mwanasheria wake, kila shabiki wa Simba apewe daktari wake, na kila mchezaji wa Simba anayedaiwa popote afutiwe madeni yake. Hongera Simba, mimi ni Mtanzania, Simba ni ya Tanzania, siwezi kushangilia timu yenye bendera ya taifa lingine zaidi ya kuendelea kuishangilia timu ya taifa ya Tanzania, Young Africans. Bila shaka na Simba hapa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba atakuwa anazungumza, inabidi tuipokee hiyo, au sio? Watu wanasema naomba wizara pia inayohusika na makumbusho ya taifa wanasema eliminate post hiyo ili itunzwe katika makumbusho. Yaani waichukue waiweke kwenye cover ile, then waende wakaitunza kwenye makumbusho kutokana na kile ambacho amekifanya Mheshimiwa Mwigulu Nchemba katika mazingira ambayo Yameweza kufanyika kwa kiwango kikubwa sana. Hii ni Simba Sports Club, wawakilishi wa soka la Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Naomba nikupitisha kwenye msimamo wa jumla ulivyo katika ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka sasa hivi baada ya kila timu kucheza michezo minne, ambapo msimamo unaongozwa na klabu ya Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini ambao wamecheza michezo minne na wameshinda michezo yote minne wakipata alama 12, hawajapoteza mchezo hata mmoja. Nafasi ya pili yupo Wydad Casablanca akiwa ameshinda michezo mitatu na sare mchezo mmoja akiwa na alama 10, sawa na klabu ya Simba akiwa ameshinda michezo mitatu akiwa ametoka sare mchezo mmoja na akiwa na alama zake 10. Esperance de Tunis nafasi ya 4 akiwa na alama 10 baada ya michezo minne. MC Alger nafasi ya 5 akiwa na alama 8 baada ya kucheza michezo minne. National Al Ahly nafasi ya 6 akiwa na alama 7 baada ya gemu 4. Horoya ya Guinea akiwa nafasi ya 7 akiwa na alama 5 baada ya gemu 4. Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini wao nafasi ya 8 wakiwa na alama 5. AS Vita Club alama 4 nafasi ya 9. Al Hilal ya Sudan nafasi ya 10 ikiwa na alama 3. CR Belouizdad ikiwa nafasi ya 11 ikiwa na alama 3 baada ya mechi 4. Lutwipi za Englebert Mazembe nafasi ya 12 gemu 4 alama 2. Wakati Zamalek hawa wana fainali hawa nafasi ya pili walishika mwaka jana, msimu jana, nafasi ya 13 wakiwa na alama 2 baada ya gemu 4. Teungueth nafasi ya 14 michezo minne alama 1. Petro de Luanda nafasi ya 15 baada ya gemu 4 alama 1, sawa na Al Merreikh nafasi ya 16 akiwa na alama 1 baada ya michezo minne. Huo ni msimamo wa jumla ulivyo katika ligi ya mabingwa barani Afrika na unaionyesha klabu ya Simba ikiendelea kuiwakilisha nchi ya Tanzania kwenye overall standing fourth round, ambayo Simba inashikilia nafasi ya 3 ikiwa na alama 10 baada ya kucheza michezo minne katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanachokisubiri mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba hapa bila shaka ni kuona klabu ya Simba inatengeneza uwiano mzuri wa kushinda michezo yake zaidi ili kumaliza kama kiongozi kwenye kundi lao, ili kutengeneza uwiano wa kuwakwepa pia wale giant team kutokea kwenye soka la Afrika. Hapo anazungumzia club kama Mamelodi Sundowns, unazungumzia club kama Wydad Casablanca, unawazungumzia Esperance de Tunis, National Al Ahly. Simba akimaliza nafasi ya kwanza anakuwa na advantage kubwa ya kukutana na mshindi wa pili kwenye magrupu mengine, na faida nyingine, Simba atapata nafasi ya kuanzia ugenini katika hatua ya robo finali kama ikitokea amemaliza kundi lake akiwa anaongoza mbele ya National Al Ahly, AS Vita Club pamoja na Al Merreikh kutokea pale nchini Sudani. Una nini cha kuzungumza kwenye maoni hapo chini? Hebu tuandikie na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.